Kabidhi madawati 150 kwa shule ya Ufukuni, Kibugumo na Gomvi yapatao 150. Na madawati hayo kama mnavyoona, dawati moja wanakaa wanafunzi watatu. Kwa hiyo impact yake ni kubwa, inaenda mara ngapi? 450, si ndio? Kwa hiyo itakuwa imesaidia, sio kumaliza kabisa, lakini itakuwa imesaidia jitihada hizi za kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa na mazingira mazuri zaidi ya kusoma. Lakini pia tutakuwa na msaada kwa ajili ya mabati kama ambavyo afisa elimu amesema na ametaja ni bando 14 na mabati yao yana kiasi cha shilingi milioni 5, na kwa upande wa madawati na viti vyake ni jumla ya shilingi milioni 15. Kwa hiyo kwa jumla tutatoa msaada wa jumla ya shilingi milioni 20. Kwa hiyo kwa kumalizia basi, Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba sasa ni kwa niaba ya benki yetu nishukuru tena, nishukuru maafisa elimu, nishukuru walimu, wenyeviti wa shule na wanafunzi pia, na niseme kwa niaba ya bodi yetu, uongozi wa benki, karibuni sana. Wakati wowote usisite kutushirikisha maeneo mengine ambayo unadhani kwamba benki inatakiwa kufanyia kazi.
NMB wamekuwa karibu kila mwaka, sio mara moja, wanatusaidia katika maeneo haya. Leo mmeona tunapokea haya madawati 150 kama ambavyo ameeleza afisa elimu msingi. Wilaya yetu ni wilaya mpya. Bado tulikuwa na mahitaji ya miundombinu pamoja na madawati, na tumekuwa na wanafunzi wengi wanaoingia darasa la kwanza na form 1, na tunaendelea kukabiliana na huo upungufu. Ni imani yangu tunapopata wenzetu hawa NMB wakatuunga mkono sisi serikali, hatutaki tuone mtoto anakaa chini. Sasa akikaa chini hata mwalimu ufundishaji unakuwa mgumu. Ni dhahiri kumfundisha mtoto akawa na mwandiko mzuri wakati anaandikia kwenye magoti inakuwa ni kazi. Kwa hiyo mimi NMB ni washukuru sana, na mimi niwaahidi tu kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi, na huu ni mwanzo mzuri.
Kwa jina ninaitwa Frank Julius Makingi, ni afisa elimu vifaa na takwimu wa manispaa ya Kigamboni, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa benki ya NMB tawi la Kigamboni kwa msaada mkubwa ambao wameweza kutupatia, kwamba wametoa madawati 150. Na kabla ya kupokea madawati haya, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni ilikuwa na upungufu wa madawati 2242, na baada ya madawati haya ambayo tumeyapokea, ule upungufu sasa umepungua, umekuwa ni madawati 2092. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni msaada mkubwa. Msaada wa madawati haya ni kwamba yanaenda katika shule ya msingi Kibugumo dawati 50, na shule ya msingi Ufukoni madawati 50, pia shule ya msingi Gomvu madawati 50, jumla yanakuwa madawati 150.
Kwa jina naitwa Ronoga Maka Masalemba, natokea shule ya msingi Mji Mwema, nipo darasa la 6. Asante NMB kwa vitu mlivyofanyia, madawati haya yatatusaidia sana. Kutokana na tukua madarasa yapo, kuna madarasa mapya tumejengewa shuleni kwetu, kwa madawati kama haya yatakuja kutusaidia kwenye na pia kuna wanafunzi ambao wana uhitaji wa madawati. Kuna madawati mabovu ambayo yakiharibika tunaweka nje. Kwa asanteni sana NMB kutokana mmetusaidia. Kwa upande fulani mmetusaidia sana.